Asha Boko, heshima yako mama.
Niambie. Na wewe pia uko poa?
Mimi niko poa kabisa. Hongera sana kwa kupendeza.
Nashukuru, asante sana.
Kichwani huko mpaka mtonyo kiasi gani umetumika?
Eh? Mtonyo wangu mimi sana kuhusu nini bwana? Mambo ya mtonyo hata anza kuniuliza tena na nguo ya ndani mtonyo bei gani? Matatizo hayo.
Eh? Hongera sana, nimekuona hapa siku ya leo.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru, asante sana.
Kitu gani ambacho kimekuleta hapa? Maana mimi nafahamu lakini mashabiki pale wanaweza kawa hawafahamu pia.
Kilichonileta hapa bwana, nimepata mwaliko kwenye tamthilia ya Jua Kali. Nimepata mwaliko na Lamata, kaambia mama njoo uangalie kazi yangu. Na mimi ni mmoja wapo kwenye kampuni yake. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kuja kumsupport.
Kitu gani ambacho umekiona humo ndani?
Kiukweli Jua Kali kiboko. Jua Kali iko vizuri. Yaani inafungwa mwaka. Iko safi sana. Yani wapenzi wa sanaa wategemee yani mambo mazuri katika Jua Kali. Kiukweli mimi sijacheza mle wala nini, lakini naisifia Jua Kali iko vizuri. Sitaki yana.
Utaki ubaya.
Sitaki ubaya, Jua Kali iko vizuri kiukweli.
Waweza kusema Asha Boko kaongea hivi na hivi.
Jua Kali iko vizuri. Yaani kwa sababu unajua unaweza ukawa hujacheza afu ukaanza kubeza. Iko vizuri au nini? Lakini kiukweli mtoto wa watu kafanya kazi. Katunga vizuri, director amesimamia vizuri, wachezaji wamecheza vizuri, yani wako vizuri kiukweli, yani wamekaza yani.
Nimeona comment moja watu wanasema mbona humo ndani kama wamekaa watu maarufu maarufu, wakina Tausi, wakina Dola na watu wengine wakina Romy Jons na wameonekana humo ndani. Hawajakaa wale watu ambao hawana umaarufu na hata underground.
Kwanza mle Tausi hayumo mle. Mle ya Tausi hayupo, mimi wala mimi sipo. Mle yupo Lom Johnson ndo naona yeye ndo amejirudia. Walobaki wote watu tofauti tofauti yani. Kachukua yani kachanganya wanamuziki nani nani, sio kusema kwamba wanamuziki na vile ni mastaa ujue. Ndio maana mnasema kwamba hajachukua underground. Mle kuna underground, kuna mastaa, kuna mdada yule kibonge kama Asha Boko yule. Yule mgeni kabisa kwenye sanaa, lakini Lamata unajua mtu wa kunyanyua vipaji. Kamchukua kamuweka pale, naye nimemwona yuko vizuri, amefanya kazi vizuri.
Unaonaje tasnia ya sanaa kwa sasa?
Ipo vizuri, tunajitahidi kiukweli. Sasa hivi kiukweli tunajitahidi, yani watu wanakaa wanatulia, wanaangalia kazi, sio kama mwanzo mtu ukiwasha TV tu akikutana na kitu cha Bongo Movie anatoa na anaweka kitu kingine. Sasa hivi tunahamasisha wapenzi wetu wa sanaa wanaangalia kazi.
Sababu comment zimekuwa nyingi sana kwamba sasa hivi Bongo Movie yani hamna kitu kabisa ambacho mnakifanya.
Wanaongea tu, mradi tu waongee. Lakini kiukweli sasa hivi tunafanya kazi. Kama mwaka juzi kuna tamthilia Kapuni, kila unapopita unaambiwa Kapuni nini, tamthilia gani nimecheza hapa katikati hapa? Ilikuwa sio mchezo ya Jim Mafuvu. Mbona nzuri tu ile. Kila unapopita mtu anaielezea tamthilia. Kwa maana watu wanaangalia wengi, ndio maana wanaielezea. Wangekopo haiangalia wasingeielezea.
Watu comment zimekuwa nyingi sana kwamba Kanumba alikufa na movie yake.
Amna, sio kweli. Alikufa na movie yake, kwa nini mzee Majuto alikufa na movie yake au? Au kafana roho yake?
Ndio comment zilivyo mitandaoni. Comment hizo.
Amna, sio kweli. Wanaongea tu, watu wanajisikia kuongea tu mitandaoni. Mtu ambaye hana kazi ataongea hivyo, lakini hamna mtu ambaye atakasema fulani kaondoka na sanaa yake, haiwezekani. Kwa hiyo sisi tuliobaki hatuna sanaa. Kama tungekuwa tuna sanaa mpaka leo tusingedumu, mpaka tukaonekana mpaka leo hapa.
Kwa hiyo movie bado.
Zipo zitaendelea kuwepo na tamthilia zipo zitaendelea kuwepo.
Kwenye zile sini ambazo wagu unawekwaga tu ama wewe mwenyewe unaamuaga kwamba nicheze sini fulani?
Hapana. Yaani mtunzi anapotengeneza kazi yake anaona kabisa hapa fulani ndo inamtaka nani. Anafanya ndo yani anapotunga na kila anavyofanya anaona hapa bila kukaa Asha Boko hapa kazi yangu haijafanya vizuri. Basi kwa hiyo inakuwa kama nani imenitaka, kama script imenitaka. Kila anapoandika anaona mbele ya Asha Boko huyu hapo ukakaa kwenye sehemu, kwenye nafasi hii. Kwa hiyo lazima niweke, hawezi kumweka mtu mwingine.
Asha Boko muda mwingi umekuwa ukionekana kwenye zile sini za kuchekesha kuchekesha nini Kwa nini sasa hii ikoje hii? Watu wanajiuliza sana Asha Boko na bezi sana kule.
Kwa sababu mimi ni mchekeshaji. Na ndio maana unaona sana kwenye kuchekesha. Kwa sababu mimi ni mchekeshaji, sio msanii wa serious.
Nikiwa serious nitacheza, lakini sio kama nitakuwa sio kama nitakavyokuwa kwenye comedy, kwa sababu nishazoea comedy.
Kwa mfano labda ikitokea yule script writer yule ama director akikubadilisha kwamba Asha Boko, hebu kaa hapa kwenye sini hii. Acha kuchekesha sasa, yani cheza kurukuru hivi.
Kucheza nitacheza, lakini kuna vitu unajua kitu kishaingia kwenye damu. Kuna vitu kidogo nitakuwa serious, lakini kuna vitu kidogo nitaviingiza, mwisho wa siku mpenzi atacheka, nitaonekana kama nimechekesha. Unaweza kuongea serious lakini mtu akacheka kwa sababu ashanizoea niko kwenye comedy. Ushaelewa?
Watoto wako wao wanakuchukuliaje mama unapokuwa unawekwa kwenye zile sini za kuchekesha mara hiki mara hiki?
Watoto wangu wako poa kabisa, yani wako vizuri. Mmoja niko naye hapa. Mmoja nipo naye, nimekuja naye. Wapo vizuri, yani tunaishi vizuri na watoto wangu wanafurahi, wana enjoy. Nikiamua kuwa mama nakuwa kama mama, nakuwa mama. Nikiamua kuwachekesha, kupiga nao story niwachekeshe, tunakaa tunacheka.
Mtoto wako kuna yoyote ambaye unamuona kabisa kwamba huyu kweli anafuata nyayo za mimi mama yake Asha Boko?
Yani kiukweli huyu wa mwisho kama right, kama angekuwa hayupo kwenye mambo ya kusoma. Yani ukikaa naye unaona kabisa huyu msanii wa kuchekesha naye vile vile. Lakini kwa sababu ndo hivyo anasoma. Kwa hiyo nahisi baadaye atakuja kuchagua anachokitaka yeye.
Kitu gani ambacho unakifurahia tangia uingie kwenye hii tasnia ya sanaa?
Kitu ambacho nakifurahia. Nashukuru nimeonana na watu wengi, nimepata heshima kubwa, naheshimika, nahisi nchi tofauti tofauti. Namshukuru Mungu napata riziki kutumia sanaa. Kwa hiyo nafurahi, na enjoy. Na sasa hivi nakaa kwangu kwa ajili ya hiyo sanaa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Changamoto zipi ambazo unakumbana nazo?
Changamoto ambazo nakumbana nazo. Changamoto ziko nyingi unazokumbana nazo. Kudharau mtu, saa nyingine anaweza akakuona siku labda ndo bahati mbaya umesema leo ngojea na mimi nipande daladala. Mtu anataka kutengenezea mazingira, yani anataka kutengenezea maisha ambayo anataka yeye. Yani anataka kutengenezea maisha ya kumuigizia kwamba si mwenda labda umeenda kukodisha gari, uko kwenye ndinga, ndo anavyotaka yeye. Lakini maisha hayaendi hivyo. Na mimi ni binadamu na mambo yangu, huwezi ukanunua gari kabla hujatengeneza pa kulala. Alafu gari inaenda kuipaki hapo gari yako. Hasa mtu unakutana naye anakudharau, anakuambia huyu wewe naye baada ya kununua gari, baada ya kununua gari tunakuja kubanana banana tu humu. Sasa unamshangaa kwani mimi na mimi si binadamu wa kawaida bwana, unataka niibe?
Inasemekana waigizaji nyinyi mna maisha magumu kweli kweli, lakini mnajimombofai tu kwa mashabiki kwamba mna maisha mazuri.
Amna, maisha ya kawaida tu. Magumu riziki si unapata, magumu ya vipi? Kiasi chake riziki tunapata. Hauna maisha magumu ya hivyo, tutamkufuru Mwenyezi Mungu. Kusema labda kusema magumu labda kama hivi ninavyokuambia, labda siku ndio hivyo bahati mbaya umepata labda kiusafiri umekwenda ukielewi, umekisukuma mtoto aende shule, inabidi upande daladala. Unapanda daladala unakutana na watu kama hao, na matokeo yako unaonekana kwamba ulikuwa unafanya na maisha high quality. Kwa mimi sina maisha hayo. Mimi najichanganya kwenye daladala, mimi napanda bajaji, mimi napanda, mimi chochote napanda. Mimi kwa mimi sijiweki high quality.
Sogea huko, wewe sogea, sogea huko.
Kwanza gari ambaye imejaa mimi sipandi. Naenda kituoni naangalia gari haijajaa, nakaa kwenye siti natulia.
Hivi ukimwangalia Diamond Platnumz, ukimwangalia Harmonize, ni nani ambaye anamvimbia vimbia hivi mwenzako unaona huyu huyu huyu?
Kumvimbia nani sasa? Kumvimbia nani?
Yaani tembo na simba. Nani anamvimbia mwenzake?
Amna anamvimbia mwenzake. Sasa jamani, unajua tusitengeneze vitu mwisho wa siku ikafikia hatua wasanii tunagombana wenyewe kwa wenyewe pasipo kwa sababu ya wasanii, kwa sababu ya wapenzi wanatuangalia kwenye sanaa na nini. Kwa sababu Harmonize sikatoka kwa Diamond bwana. Si ndo kama babake. Sasa kwa nini kila mtu amvimbie mwenzake? Haya mambo mengine tuyaache, haya mambo mengine ni ya kazi, tuendelee na kazi kama kazi ziende. Maana zamani unajua watu walikuwa wanasema Kanumba na Lea waongei, lakini walikuwa wakikutana katika wanaongea. Mnakuja mnavimbiana kwenye kazi, mradi kila mtu awe yuko faster na kufanya kazi yake. Yaani mradi bwana mimi huyu katoa kigongo na mimi nataka nitoe kigongo ili mradi maisha yaende. Lakini sasa sisi watu wa pembeni ndio tunatengeneza vitu ambavyo fulani sikafanya hivi fulani inakutoka mindandai mama utafikiri nani.
Harmonize afanye kazi, maisha yaende. Diamond vile vile anafanya kazi, maisha yanaenda hivyo. Tuendelee kwa hivyo. Tuendelee kwa support watoto wetu. Wale wote ni watoto wetu. Mimi kama mimi nasema mimi wale wote ni watoto wangu, siwezi kumbagua hata mmoja. Naona wote wanafanya kazi vizuri.
Wako vizuri.
Na naomba dua Aslay arudi jamani. Aslay kikweli yani tumemmiss. Maana mtoto anafanya kazi vizuri lakini nashangaa sasa hivi kimya, si anakwama wapi yule baba. Jamani basi aje nimpeleke Bagamoyo kwa mganga wangu jamani, asifanye hivyo.
Asha Boko.
Nini tena?
Umpeleke Aslay kwa mganga.
Bahati mbaya tu nimelopoka. Nimelopoka tu bahati mbaya baba.
Shukrani sana Asha Boko.
Asante sana, nashukuru.
Wasalimie watoto.
Haya, asante.
Asante sana.